Bias. Tume inapaswa kuepuka hata muonekano wa upendeleo kwa upande wowote ili kulinda uadilifu wake. Kujenga mazingira ya migogoro na kuharibu mshikamano wa kisiasa. Kitendo hicho cha kumwalika kinaweza kuchochea mvutano wa kisiasa na hata kudhoofisha mshikamano wa kijamii, hasa katika mazingira yenye ushindani mkubwa sana wa kisiasa. Kuweka mfano mbaya katika uchaguzi na chaguzi zijazo. Kuanzisha utamaduni wa viongozi wa vyama kushiriki kama wageni rasmi katika shughuli za tume kutafungua mlango wa mchakato wa uchaguzi kudumu katika kivuli cha upendeleo na siasa za kibaguzi. Tume ya uchaguzi lazima iendelee kutimiza wajibu wake wa kikatiba kwa uwazi, uadilifu na usawa ili kulinda heshima yake na imani ya wananchi. Inapaswa kumwalika mgeni katika shughuli kama hii ya kesho. Dr. Hussein Mwinyi ni rais wa Zanzibar na ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini kubwa zaidi ni mgombea aliyekwisha kupitishwa na chama chake. Hata kama katiba tulionayo imemweka rais anaweza kufanya shughuli zake mpaka mwisho, ambayo katiba hii huko lazima mbele itokee kwenye mabadiliko, kwa sababu rais ni mgombea. Tume haikupaswa kutumia busara, ilikuwa ipaswe itumie busara kubwa kutomwalika yeye kesho. Watu wapo, kwani asingealikwa jaji mkuu wa Zanzibar? Kwani asialikwe spika ambaye mpaka muda wake wa kumalizika baraza kuvunjwa Agosti bado yupo? Kwani wasialikwe marais wastaafu? Dr. Ali Mohamed Ali Shein yupo, shughuli kama hii singealikwa kwenda kufungua. Kwani asialikwe Dr. Amani Abeid Amani Karume? Yupo, akaenda kafungua. Lakini usuhuba na mapenzi ya tume inamwalika mgombea wa Chama cha Mapinduzi aliyokwisha kupitishwa na Oktoba anakwenda kwenye uchaguzi, ende pale na makundi ya hamasa na kijani kilichokoza na hutuba za hamasa za kuhamasisha Chama cha Mapinduzi na tume pale. Hivi wataweza kumpinga kwa jambo lolote? Bado muda upo, kesho haijafika. Tume itumie busara. Tume haikutumia busara. Hichi chombo kinapaswa kionekane katika misingi ya kutoegemea. Leo unamchukua mgombea wa Chama cha Mapinduzi aliyokwisha kupitishwa, licha kama ni rais wa Zanzibar, wako watu kabisa kabisa. Hii tume imewekwa chini ya ofisi ya makamu wa pili wa rais, kuna katibu mkuu. Tumewataja viongozi, kama ni jambo hili ni kubwa zaidi, basi viongozi wa juu wapo wa aina hiyo, wangepaswa wao huende kufungua. Na kwa nini likafunguliwe sasa, muda mchache kwenda kwenye uchaguzi? Muda ulikuweko huko nyuma, kwani kufunguliwa? Lina misingi ipi ya kufunguliwa sasa? Kwani lisingojee baada ya uchaguzi? Lakini ni mapenzi ya kuonyesha upendeleo kwa mgombea mmoja. Sisi kama chama cha ACT Wazalendo tunaiambia tume kwa udhati kabisa, haikutumia busara katika swala hili, na hatuamini kama hili litakuwa. Pengine atatokeza mengi wakati tumebakia, tushaingia katika mchakato. Sisi tushamaliza kwa upande wa Zanzibar hatua moja kubwa ya kuwapata wagombea au kuchukua maoni ya wagombea. Tunakwenda kwenye vikao vyetu na vyama vingine vinaendelea. Hao CCM washamaliza kuchukua fomu za ubunge, uwakilishi, rais ndio washampitisha kwenye mkutano mkuu wao kabisa kabisa, washamaliza. Kwa maana hiyo tayari tumo ndani ya uchaguzi. Leo tume inakwenda kumchukua mgombea Rasmi wa uraisi aliyokwisha kupitishwa na mkutano mkuu, licha kama ni rais wa Zanzibar ambaye anagombea, unakwenda kumpa fursa ya kwenda kufungua jengo la chombo kikubwa kama tume. Uadilifu huo wa tume, busara haikutumika. Tutashuhudia kesho makundi ya hamasa kijani, hutuba za kihamasa za kuelekezwa tume kuwapelekea watu. Sisi tunasema haya kama chama kilicho makini, si kama tunamuogopa mgombea wa chama chochote. ACT Wazalendo Oktoba tarehe 25 saa 7 mchana itamshinda mgombea wa Chama cha Mapinduzi.